Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Dominika ya 18 kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, na leo tunaongozwa na mada kuu, Yesu mkate wa uzima. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 aya ya 2 hadi ya 4 na tena ya 12 hadi ya 15. Na somo la pili linatoka katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya 17 tena ya 20 hadi ya 24. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 24 hadi ya 35. Wapendwa, Dominika iliyopita tulitafakari juu ya ukarimu wa Mungu kwa wanadamu uliodhihirika kwa Yesu kuwalisha watu kwa mikate mitano na samaki wawili tu. Masomo ya Dominika hii ya leo yanaendeleza mada hii kwa kutuambia kuwa Kristu ndiye mkate wa uzima. Kristu ndiye mkate wa kweli, na anayeshiriki karamu yake hataona njaa wala kiu tena. Somo la kwanza linatuonyesha sura ya Mungu anayeshuka ili kuwalisha watu wake baada ya malalamishi yao ya kukosa chakula kizuri pale jangwani. Ni malalamishi ambayo nasi hufanya mara kwa mara, tukisahau yale yote ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Badala ya kushukuru kwa sababu ya neema na baraka zake katika maisha yetu, tunabaki tukilalamika na kuvitamani vilivyo vizuri zaidi. Somo hili la kwanza linatufunza tuwe watu wa shukrani, kwani Mungu hutoa kwa wakati wake. Mungu aliwalisha watu wake jangwani kwa mana. Na maudhui haya ya Mungu kuwapa wana wa Israeli mana yanaunganishwa na Injili kuwa sasa Mungu anatoa sasa mkate wa uzima kupitia neno Yesu Kristu mwenyewe. Yule anayesadiki neno la Kristu hataona njaa wala kiu tena. Baada ya muujiza wa kuwalisha watu kwa ile mikate mitano na samaki wawili, wengi walitaka kukaa pamoja na Yesu kwa sababu walijua kuwa atawapa chakula cha bure kama tupendavyo sisi. Hivyo walimfuata kila alikoenda. Lakini kama mana, chakula hiki kiliharibika na walisikia njaa tena. Kristo basi anawaalika kuenda zaidi ya kile chakula kinachoonekana. Watafute sasa chakula cha kiroho, wamalize sasa njaa na kiu ya kiimani. Nacho chakula hicho ni Kristo mwenyewe anayeleta shibe ya kweli. Kristo mwenyewe ndiye mkate wa uzima. Tunaalikwa basi kumsadiki Kristu na kuacha neno lake litubadilishe sisi ili tuwe watu bora kwa mfano wa Kristu mwenyewe. Mtakatifu Paulo anatuambia kuwa katika neno hili tunapokea utu upya. Na kumbe utu huu ni ule tulioupokea kupitia sakramenti ya ubatizo, tulipoamua kweli kuyaacha yote ya zamani na kufuatana na Kristo. Wapendwa, Kristo mkate wa uzima anaendelea leo kujifunua kwetu kila tunapoadhimisha misa takatifu. Katika sehemu mbili za misa, yaani liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi Takatifu, Kristo anatulisha kwa neno lake na kwa mwili na damu yake. Tunapopokea Ekaristi Takatifu, tunapokea nguvu kutoka kwa Kristo ya kutuwezesha sisi kupambana na changamoto zetu za kila siku. Tuombe neema ya kuweza kumtambua Kristu mkate wa uzima kila tunapopokea Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.